Leo majeneza sasa sielewi. Yaani watu hawafi kabisa sasa hivi yani. Yaani biashara imekuwa ngumu. Kama ili hapa jeneza ya ndio alikuwa yakai kabisa yani haya. Haya nani haya? Hayakai. Yaani watu hawaji kununua majeneza siku hizi. Sio kwa nini? Yaani sio kwa nini sasa hivi yani hata sijui watu hawafi, hata sielewi. Ah! Hili nalo jeneza sanduku. Yaani biashara imekuwa ngumu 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 ngumu. Yaani hapa hili yani jeneza hili ndio lilikuwa likai kabisa hili jeneza lilikuwa likai kabisa. Yaani ila sasa hivi na wiki ya tatu jeneza liko. Sio nataka nilalie mwenyewe. Yaani biashara imekuwa ngumu sana. Karibuni karibuni.
Asante brother,
Karibuni karibu. Kwanza tena poleni na msiba. Karibu.
Asante.
Bwana, hapa kuna majeneza ya kila aina. Majeneza yetu yana muonekano tofauti na majeneza yetu sisi tofauti na majeneza sehemu nyingine. Endapo utanunua majeneza yetu, karibuni karibuni. Hapa nionyesheni sample tofauti tofauti ya majeneza ambayo sisi tulikuwa nayo. Yaani hapa sisi hii daa nzima sisi ndio wasafishaji wa majeneza. Kuna hili jeneza inaitwa kibox box. Jeneza kibox box bwana, hili liko tofauti. Hili jeneza marehemu akikaa ndani kuna mziki. Lina mziki, lina bluetooth, lina kila kitu.
Sikiliza kaka. Sio bwana. Sisi tumefiwa. Ndio. Sasa maneno sio mengi sana. Sio unanielewa?
Ndio.
Ili shilingi ngapi?
Ah, hili milioni 1. Kwa sababu hili jeneza bwana, marehemu hata akiwa ndani anajihisi hajafa. Kwa vitu tulivyoviweka humu ndani. Au nikufungulie uone. Eh?
Hili hapa mume wangu.
Hili bwana hili pia lina sifa zake. Hili usiku linawaka taa. Linawaka taa. Yaani zote ni unajua marehemu wa sasa hivi tofauti na marehemu wa zamani. Marehemu wa sasa hivi lazima nao wajisikie wana amani. Kwa hiyo tunawatengezea vitu ambao wenyewe wajisikie kuna furaha moyoni. Na sisi hatujaishia hapo. Pia tuna majeneza ya watoto. Njoo niwaonyeshe. Mbona unaogopa? Humu sio mochwari, haya makabati tu.
Sikiliza kaka. Sisi hatuogopi. Sisi hatujafiwa na mtoto kaka.
Ah, mmeniambia mtu mzima. Si unajua nishachanganya bwana. Kwa hiyo mnataka lipi hapa? Kwa hiyo yale ameyataka tena.
Ili la rangi hii shilingi ngapi?
Ili bwana hili linaitwa gusa unase hili. Ah! Ili gusa unase bwana hili bei yake sio mchezo. Maana hili unajua kule ukienda mbinguni ukiona jeneza dogo tu moja kwa moja motoni. Ili gusa unase ukifanikiwa marehemu wako kuzikwa huko moja kwa moja peponi. Ndio maana kwamba majeneza yangu yako tofauti na majeneza mengine. Mimi nakushauri chukue tu ili gusa unase ndugu yangu. Na sisi ndio pekee tunawafanya marehemu wanafurahi waendako.
Subiri kaka. Hivi unafanya biashara au unaiba ngonjera? Mimi nimekwambia nataka hili. Unaanza kwamba marehemu wa marehemu sijui nini wa marehemu wa siku hizi. Shida ni nini? Haya tunaomba hili hapa.
Biashara matangazo dada. Si unaliona hili hapa jeneza hili. Unaona hili?
Hili linaenda bei gani? Wewe umekuja na maumivu hapa na uchungu, yaani mume wangu mpaka najisikia vibaya.
Unajua nikwambie.
Kwa hiyo mnafurahia mtu akifa, sio?
Sio tunafurahia. Unajua dada, watu washazoea bwana misiba siku zote ni mambo ya majonzi. Unajua sisi ndio maana ofisi yetu tunajitahidi sasa hivi marehemu wanapoenda wapate na furaha. Ndio maana tunakuambia bwana kuna huduma hii, kuna huduma hii.
Okay, fine. Yaani sema ni shilingi ngapi?
Ili milioni 1,500,000. 1,500,000.
1,500,000.
Mume wangu subiri.
Okay.
Na hilo
Ah, hili bwana hili na hili siuzi.
la kwako.
Hili siuzi. Mimi sometimes nikichoka huwa nalala huko. Ni jeneza fulani liko lina AC ili huwaga siuzaji. Yaani ili hata unipe shilingi ngapi kuuza? Ah, siwezi kuuza hili.
Brother, crazy. Are you crazy?
Hamna. Lazima ungejua la ili jeneza hili. Usingeniona mimi mtu mwenye akili siuzi hili.
Usafiri.
Hili tunakusafishia mpaka
Hiyo 1,500,000 usafiri juu yako juu yetu.
usafiri juu yako.
Juu yangu mimi mwenyewe. Gari zinapatikana hapa kwa?
Hapa gari zinapatikana, gari za kila aina.
Okay.
Huku vipi mwenda kuangalia majeneza mengine? Maana tuna majeneza mengi zaidi.
Ili tumelizika nalo kaka.
Haina shida.
Ili mtu wa futi 6 anaingia.
Ah, ili anaingia ile gari lina kifaa kinaitwa observation. Lenyewe linatanuka na kujaa. Kwa hiyo mnaamua mna set mnapotaka.
Awe mdogo awe mkubwa, ni nyinyi wenyewe tunaamua marehemu. Kama marehemu wenu mdogo, mnabonyeza kile kifaa observation, jeneza linakuwa dogo. Marehemu akiwa mkubwa, mnabonyeza. Ni majeneza ya kisasa kabisa haya.
Mume wangu. Mume wangu, subiri kwanza.
Na haya, ngoja nikwambie. Unaona hili jeneza hili? Tumemweka Yesu. Yaani marehemu hata kama na dhambi zote, kwa msalaba tulioweka hapa, marehemu moja moja peponi.
Mume wangu, twende tukanunue gunia.
Ah, dada. Karibu, utafanyia ni punguzo.
Sijapenda. Jeneza zako hizo unaweza ukamzika mtu ukakuta amefufuka usiku.
Eh? Ah, sio bwana.
Twende mume wangu.
Eh.
Tumefika lakini muda mwingi sana kuna tuletea ngonjera.
Nitakupunguzia hata 500,000. Eh?
Sasa sikiliza.
Eh.
Nadhani wewe maumivu ya shingo ya juu.
Wewe unajua?
Twende baba.
Wewe unajua uliwahi kufa?
Ndio maumivu yake wewe ya juu wewe.
Wewe uliwahi kufa unajua?
Nunua mwenyewe ujiingize huko.
Ah. Nyinyi ndo mnasikia majeneza ajabu ajabu nyinyi. Unakuwa jeneza lina Bluetooth, lina AC utaki. Unataka jeneza la aina gani? Nyinyi mchezo ya majeneza yenu ya zamani haya, jeneza ukiweka umewekwa. Sasa hivi majeneza mambo ya kisasa. Tunajaribu jeneza una mtu wa marehemu naye ajisikie kwa mnadharau marehemu, mnajikuta marehemu kama watu wa zamani. Marehemu nao wana uhuru wao sasa hivi. Ndio maana tuna kampuni yetu tunaletea majeneza ya kisasa. Wewe hutaki, nenda bwana.
Tarehe 21. Habari, leo tupo ukumbi wa Batotozi unaopatikana Buza Biola. Vibration Production tunazidi boresha kazi zetu kwa huduma zenye ubora na zenye viwango vya hali ya juu. Unaweza kutuona sisi Vibration na ukapata huduma ya hali ya juu. Tunafanya kazi pia, tunatoa kazi zetu kwa wakati. Endapo utatuamini kufanya kazi na sisi, basi hutojutia kwa nini ulifanya kazi na sisi, maana tunajiamini na tuna vifaa vyenye ubora zaidi. Karibu Vibration Production kwa huduma zaidi kuweza kufanya kazi na sisi. Welcome Vibration Production kwa kazi zenye ubora na zenye uhakika zaidi.
Taratibu ili aweze kuja kukata keki yake pendwa. Bi harusi wangu, taratibu unashuka kuja kukata keki yako.